Mimi kwa jina naitwa Elias Chanda Kifumu. Mimi ndiye mweka hazina mkuu wa chama. Sasa hivi tuko hapa Dodoma, tumemaliza mkutano wetu, mkutano mkuu wa dharura ambao ulikuwa lengo lake ni kupitisha, kujadili rasimu ya katiba ya chama chetu, kwa sababu tuliona ya kwamba kwa kuwa chama sasa kimemaliza takriban miaka 10, inahitaji tufanye mabadiliko kwa kiasi fulani, kwa sababu kumekuwa na vifungu vingine ambavyo tumeona ya kwamba vilikuwa havikidhi mahitaji kulingana na jinsi chama kinavyopanuka. Lakini sisi ada yetu ni shilingi 5,000, na ada hiyo shilingi 5,000 ndiyo ambayo wanachama akishajiunga anakatwa kama ada ya wanachama. Lakini kuna wengine wanasema chama hakiwezi kwenda kwa ada ya shilingi 5,000. Sisi toka tumeanzisha hiki chama hatujapata mfadhili yeyote, na tumefanya mikutano mikubwa na midogo bila kupata mfadhili yeyote. Ninachozungumza tu, fedha yoyote ile ni uadilifu na namna ya kuitunza, mgawanyo ulio sawa sawa. Hakuna fedha ndogo, hakuna fedha kubwa. Tunaona migogoro kwenye vyama vingine vikubwa pia wanakatisha, tunakata ada kwa asilimia, lakini chama chetu tunakwenda vizuri. Kila mwezi sisi tunapeleka katika wilaya zetu ambazo zina ofisi za chama zaidi ya 80, na kule tunapeleka fedha ya uendeshaji wa ofisi zetu. Lakini pia kila ofisi inaye mhudumu au PS ambaye anafanya kazi pale ofisini, tunamlipa fedha inayokidhi mahitaji, tena kima cha chini cha mshahara wake, yaani kima cha chini kwa mujibu wa serikali tunawalipa sisi wale ma PS wetu. Tumekuwa tukifanya namna hiyo na iko wazi. Lakini pia kwa 5,000 hiyo hiyo tumekuwa mwanachama mwenzetu kama anapata shida, pengine ameumwa, lakini akipata referral kwenda hospitali za rufaa, sisi tunamchangia fedha angalau ya kumsaidia katika matibabu yake, na data tunazo, sio mambo ya propaganda. Lakini tumesimama na wanachama wetu wanapokuwa na matatizo mbalimbali au changamoto kuhusiana labda na waajiri wao katika matatizo mbalimbali. Wakati mwingine unaweza kukuta ya kwamba kuna conflict kidogo, akalazimika labda kupata namna ya kuweza kupata mwanasheria, akahitaji mwanasheria, sisi tunamwekea mwanasheria na tumefanya hivyo mara kwa mara. Lakini sasa mabadiliko ya ada ya chama chochote cha wafanyakazi yanafanywa na wanachama wenyewe kutumia vikao kuanzia chini. Katika mkutano wetu wanachama bado wameiona ya kwamba ada ya shilingi 5,000 inafaa, lakini itakapofika wakati ya kwamba wanaona ya kwamba hii ada haikidhi mahitaji yao, watafanya mabadiliko yao wenyewe. Na kikao hiki kimefanyika sio kwamba sio propaganda ya kwamba chama hiki sijui hii katiba ni ya viongozi. Hakuna katiba ya viongozi, tumefuata taratibu na kanuni zote, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa kujadili kuanzia ngazi za matawi, na tumeyakusanya maoni kutoka ngazi za matawi toka mwezi Septemba, tukaja Oktoba tukakusanya maoni kutoka kwa ngazi ya wilaya, na Novemba ilikuwa ni kuunganisha maoni ya wanachama iliyotoka ngazi za chini kuyaleta sasa katika mkutano huu wa leo. Na hawa waliojadili na kupitisha katiba hii au rasimu ya katiba ambayo sasa ni katiba inayopendekezwa haijapitishwa kwa mujibu wa vyama vya wafanyakazi. Anayepitisha katiba ya vyama vya wafanyakazi ni msajili wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo baada ya kupitishwa katiba hii iliyopendekezwa au rasimu ya katiba ambayo sasa imekuwa katiba iliyopendekezwa, itapelekwa kwa msajili wa vyama vya wafanyakazi, naye Ataita wanasheria wake ambao wataipitia katiba yetu, wakishathibitisha ya kwamba kweli katiba yetu iko kwa mujibu wa utaratibu, ikitapitishwa. Akiona ya kwamba kuna sehemu ambayo tufanye marekebisho, tuko tayari. Sisi hatukuunda chama ambacho ni cha bla bla au kufanya kazi kinyume cha taratibu. Tunakwenda kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria. Sio viongozi tu na wanachama waliokaa, kuna wataalamu mahiri ambao tumeshirikiana nao, ambao wataalamu hao ni watu ambao wana uzoefu mkubwa katika vyombo au katika vyama vya wafanyakazi na mambo ya sheria za kazi. Hawa ndio tumeshirikiana nao tukafikia kwenye hatua hii tulionayo. Kwa hiyo propaganda hizi ambazo zinaenezwa kwamba katiba hii ni ya viongozi, ni propaganda ambazo zinafanywa na baadhi ambao walikuwa kwenye kugombea nafasi ya vyama za chama chetu katika mkutano mkuu kule Tanga, na baadaye kura hazikutosha, lakini kwa sababu walikuwa na ambition kubwa ya kwamba kura zingetosha, basi wanaeta zilichokuchoza namna hii. Ila kwetu sisi tunaona ya kwamba chama chetu kiko salama na hatuna matatizo yoyote. Kama kuna mtu anatuhusisha labda na vyama mbalimbali vya kisiasa na nini, sisi hatuko huku kwa sababu hatufadhiliwi na mtu yeyote, na tunajivuna kwamba chama chetu kinakwenda kwa kujitegemea, sio ombaomba. Hiyo hiyo shilingi 5,000 imetufikisha hapa tulipo. Wajumbe wa mkutano huu uliopitisha rasimu ya katiba hii walikuwa zaidi ya 400, walikuwa wajumbe wapatao 478, wametoka sehemu mbalimbali za Tanzania kilipo chama chetu, na ni wajumbe ambao ni halali waliochaguliwa katika wilaya zao kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Wamewasilisha mawazo ya wanachama wetu kuanzia ngazi za matawi, wamesimamia wao, na leo wamekuja kuhitimisha wenyewe. Na sio kwamba vifungu vyote vile, kuna vingine wamefanya marekebisho.